Welcome, welcome. Karibu sana. Aleki hapa na natumai uko poa. Mimi niko poa. Mwenyezi Mungu amenilinda, amenitunza, amenihifadhi na ameniweka salama. Na leo bila kupoteza wakati, ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia. Maono ya mti wa mlonzi na maono ya chungu cha kupikia, na Yeremia atiwa nguvu kwa ajili ya utume wake. Neno linasema hivi: Neno la Yehova likanijia tena likisema, unaona nini Yeremia? Basi nikasema, ninaona tawi la mti wa mlonzi. Yehova akaniambia, uko sahihi, kwa maana niko macho kabisa kuhusu neno langu ili kulitimiza. Neno la Yehova likanijia mara ya pili likisema, unaona nini? Basi nikasema, ninaona chungu kinachochemka na mdomo wake umeinama kutoka kaskazini. Kisha Yehova akaniambia, msiba utafunguliwa kutoka kaskazini dhidi ya wakaaji wote wa nchi. Kwa maana ninaziita familia zote za falme za kaskazini, asema Yehova, nao watakuja, kila mmoja ataweka kiti chake cha ufalme kwenye malango ya Yerusalemu, dhidi ya kuta zake pande zote na dhidi ya majiji yote ya Yuda. Nami nitatangaza hukumu zangu dhidi yao kwa sababu ya uovu wao wote, kwa sababu wameniacha, nao wanaifukizia miungu mingine moshi wa dhabihu na kuziinamia kazi za mikono yao wenyewe. Lakini unapaswa kuwa tayari kuchukua hatua, nawe unapaswa kusimama na kuwaambia kila jambo nitakalokuamuru. Usiogope ili nisikuogopeshe mbele yao. Kwa maana leo nimekufanya uwe jiji lenye ngome, nguzo ya chuma na kuta za shaba dhidi ya nchi yote, kuelekea wafalme wa Yuda na wakuu wake, kuelekea makuhani wake na watu wa nchi. Nao hakika watapigana nawe, lakini hawatakushinda, kwa maana mimi niko pamoja nawe, asema Yehova, ili nikuokoe. Na kumbuka kwamba kitabu hiki cha nabii Yeremia ni kitabu alichokiandika yeye mwenyewe akiwa Yuda na Misri. Jeremiah chapter 1 verse 11 to 19. Na bila kupoteza wakati, ningependa pia tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka. Matukio ya ajabu ya waogopesha Waisraeli na maagizo kuhusu ibada. Neno linasema hivi: Sasa watu wote walikuwa wakishuhudia gurumo, radi, sauti ya pembe na mlima ukifuka moshi. Na walipoona mambo hayo, walitetemeka na kusimama mbali. Basi wakamwambia Musa, wewe ongea nasi tutasikiliza, lakini Mungu asiongee nasi tusije tukafa. Kwa hiyo Musa akawaambia watu, msiogope, kwa sababu Mungu wa kweli amekuja kuwajaribu Ili mwendelee kumwogopa, msitende dhambi. Kwa hiyo watu wakaendelea kusimama mbali, lakini Musa akalikaribia lile wingu jeusi, mahali alipokuwa Mungu wa kweli. Kisha Yehova akamwambia Musa, hivi ndivyo utakavyowaambia Waisraeli, mmejionea wenyewe kwamba nimezungumza nanyi kutoka mbinguni. Msijitengenezee miungu ya fedha na kuiabudu huku mkiniabudu mimi, wala msijitengenezee miungu ya dhahabu. Mtanijengea madhabahu ya udongo, na juu yake mtanitolea dhabihu zenu za kuteketezwa, dhabihu zenu za ushirika, kondoo, mbuzi na ng'ombe wenu. Mahali popote nitakapochagua jina langu likumbukwe, nitawajia nami nitawabariki. Ikiwa mtanijengea madhabahu ya mawe, msiijenge kwa mawe yaliyokatwa kwa kifaa. Kwa maana mkiyachonga kwa tindo, mtaitia madhabahu hiyo unajisi. Nanyi msipande madhabahu yangu kwa ngazi, ili sehemu zenu za siri zisionekane juu yake. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Exodus, ambacho ni kitabu cha Kutoka, kiliandikwa na Musa akiwa nyikani. Exodus chapter 20 verse 18 to 26. Uncompromised and undiluted word of God. And thank you guys for the amazing support that you've given me. May God bless you and big up. Na ukikemba hii vida, kindly subscribe, share na uweze kucomment hapo chini, na nitashukuru sana. Big up manze.